Wakinguani, fungueni.
Watu wa familia yake wako wapi?
Eh?
Watu wa familia yake wako wapi?
Wacha nikuitie. Simutoke.
Acha waone tu. Hello.
Anaweza shule zimefanya kazi.
Ametuita tu.
Oh.
Hata assistant chief ndiye ametoka.
Na nimekuwa hapa niliona akienda hivi.
Pia kuna miti watu wa sio ati watu sio wanatoka wapi wanatengeneza barabara sasa wamemfikia wako karibu kufika.
Pekee yako. Kidogo tu. Haya, twende tuangalie.
Na inakuwa vizuri.
Kweli alikuwa amekuja kazi na ndugu yake shemeji anaitwa Wanjala, na tulikuwa tu tunaenda kwa shughuli zetu kama wazazi, lakini tunapata ya kwamba tunaona watu wanakimbia. Nikiuliza ni nini, wananiambia shemeji yake amekufa, amepigwa na mti. Na yenyewe shemeji alikuwa amepatia ndugu yake kazi ya kutafuta riziki kama vile ilivyo kawaida. Sasa naomba tu mtuombee, hata mwenye ndugu yake kichwa kimeenda, bibi yake ako nafasi nyingine, mai pia ana tu mpole, ana maneno. Sasa alikuwa ametoka tu kufanya riziki yake, huwa anafanya kazi na ndugu yake, na vile alikuja hapa tu kutafuta, walitaka mti ianguke huko, lakini jirani akakataa, akasema itapika nyumba yangu, sitaki kesi. Sasa ikabidi wa direct another direction. Sasa wakati walikuwa wanatafuta hiyo direction, na mbao za juu, mti ingine ya juu ndio ilisuia, ndio ikatani hivi, na angekufa, lakini ni waya za chini zilishika trouser, kitambaa ng'oe trouser kwa waya, mti ishamfikia.
Hapa mahali penye tuko ni kwamba tuna miti ilikuwa inakatwa nikaangukia kijana mmoja, kwa wale wenye walikuwa wanakata hizo miti. Nafikiri miti ilikuwa refu sana na wakafunga kamba. So ilipoanza kuanguka ni kwamba it's like huyo kijana alichelewa kutoka kwa laini ya miti, na ndio sababu ikampata na ikamwangukia. Vile tunaongea hivi ni marehemu, amechukuliwa na gari, amepelekwa kwa morgue ya Naitiri.
Hii muti wamekata branches zote zimeisha, lakini kijana inaonekana alikuwa anatoroka, lakini muti ilichukuka kwa muti ingine ikarudi na waya naye ikamteka na akaanguka, ndio muti ikampata chini na akaanguka. Sasa ilimpasua kwa kichwa na makono yote, ndiposa hiyo muti akapatikana kama ni maiti marehemu.
Katika hii kijiji tumepoteza. Huyo ni mzazi ambapo ako na watoto na ni mzazi huwa anatafuta. Katika hiyo hali ya kutafuta yenyewe imemletea changamoto.
Kweli alikuwa amekuja kazi na ndugu yake shemeji anaitwa Wanjala, na tulikuwa tu tunaenda kwa shughuli zetu kama wazazi, lakini tunapata ya kwamba tunaona watu wanakimbia. Nikiuliza ni nini, wananiambia shemeji yake amekufa, amepigwa na mti. Na yenyewe shemeji alikuwa amepatia ndugu yake kazi ya kutafuta riziki kama vile ilivyo kawaida. Sasa naomba tu mtuombee, hata mwenye ndugu yake kichwa kimeenda, bibi yake ako nafasi nyingine, mai pia ana tu mpole, ana maneno. Sasa alikuwa ametoka tu kufanya riziki yake, huwa anafanya kazi na ndugu yake, na vile alikuja hapa tu kutafuta, walitaka mti ianguke huko, lakini jirani akakataa, akasema itapika nyumba yangu, sitaki kesi. Sasa ikabidi wa direct another direction. Sasa wakati walikuwa wanatafuta hiyo direction Na mbao za juu, mti ingine ya juu ndio ilizuia, ndio ikaturn hivi. Na hangekufa, lakini ni waya za chini zilishika trouser. Kitambo ang'oe trouser kwa waya, mti ishamfikia.
Wanakijiji wote, mnapofanya kazi mkuwe makini. Hata iwapo wanachimba mashimo, msifike karibu. Hata watoto, ambieni watoto wenyu ya kwamba mahali penye wanafanya kazi msisonge karibu, sababu ajali haina kinga.